Japo hajatoa taarifa yoyote.
Yaani kwanza mimi nasema ni ujinga. Yaani walichokuwa wanataka kukifanya ni ujinga. Kwa sababu gani? Yaani ujue kuitaja Yanga sio kusema utashindwa kula. Yaani kuitaja Yanga sio kwamba utashindwa kula, utakula vizuri, utakula kwa neema sana. Lakini sasa kitendo walichokifanya wamewakosea mashabiki heshima. Yaani mashabiki wao wamewakosea heshima kwa sababu gani? Yaani mpaka saa 6 mashabiki wao hawajui kama mechi ipo au haipo. Kwa sababu wao walisema kwamba waitambui tarehe nyingine tofauti na tarehe 15. Kwa sababu tarehe 15 ilibidi ajumuishwe Yanga katika kupanga tarehe. Huwezi ukapanga tarehe hujamjumlisha mwenyeji mwenye mchezo. Kwa hiyo na maana sasa sisi tulivyosema tarehe 15 hatuitambua, wao wakasema hivi. Lakini zote tunasema tukasema hivi, wasipokuja leo tarehe 25 tutafuata nyumbani hata kwa Bakola. Lakini matokeo yake wameposti mchana wakasema kwamba mechi ipo, lakini wamewakosea heshima mashabiki wao kwa sababu tayari mashabiki wao hawana muamko. Kwa hiyo maana ikitokea wamefungwa, mashabiki wao ndio watakuwa wa kwanza kuwachachafya. Kwa sababu tayari wamewapwani hamu ile ya kuiangalia dabi kwa Mkapa ishaondoka, kwa sababu walikuwa wanajua hawaji.
Na
Lakini wao wakafikiria tusipoenda tunaenda kucheza daraja la 7.
pengine uwanjani leo unaweza kawa ni mashabiki wa Yanga tu ndio watakao kuwa wengi kuliko wa Simba.
Kwa sababu itakuwa ni kama siku ya mwananchi, kwa sababu ndo tuko wengi kuliko mtu yoyote. Kwa sababu kama wewe hujamhamasisha shabiki wako, je, atakujaje uwanjani wakati hujamhamasisha? Kwa hiyo waliokuwa wako temeke temeke jirani jirani hapa ndo waliokuja ambao wanatembea kwa mguu, lakini mtu anayetoa nauli hajafika hapa.
Tarehe 8 issue ilikuwa ni kuzuiwa kuingia mlangoni, uwanjani kufanya mazoezi. Tumeona jana hujafanya mazoezi, pengine hii
Ndo hapo ndo tujiulize sasa mimi na wewe kwamba mechi ile pale hawakuja kufanya mazoezi, sasa leo wanaleta timu wamefanya mazoezi wapi? Ndo tujiulize hapo. Hawakuja kufanya mazoezi wakasema hatuwezi kucheza mechi kwa sababu tujafanya mazoezi ya mwisho. Sasa jana hawajafanya mazoezi, leo wanakuja. Wamefanya mazoezi wapi mpaka wanakuja kukutana na Yanga? Kwa hiyo hiyo ni propaganda walioitengeneza ili mradi kwamba mechi isifanyie isichezeke. Wale walikuwa hawana wachezaji, machezaji 8 walikuwa majeruhi. Kwa hiyo wakajua kwamba wachezaji waliokuwepo hawezi wakahimili kukutana na Yanga Afrika. Kwa hiyo bora tufanye jiajizi ili mradi tufanyeje tuikimbie hii mechi kwa muda ili tujipange. Kwa sasa hata napo bado hawajajipanga, ila tu ngoja waje tu hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Ili watimize wajibu. Ila nasema kwamba kitu kimoja, Yanga anapokuwa anataka jambo lake hakuna mtu wa kumzuia. Yanga anatafuta vitu hivi, anatafuta sare na ushindi. Yeye anatafuta kitu hiki, ushindi. Kwa hiyo nasema kwamba kwa yote na marefalini wageni hawajui Yanga hawajui Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba zile faulo zao wanazochezaga leo mtu atakula umeme.
bwana, Simba mara 5 mara 4 mnawafunga. Na leo hii tuende kwa mfumo gani? Pengine katika haya yaliyopita, misukosuko yote iliyopita haiwezi kuwafanya nyie mtoke kwenye mood.
Yani kitu kimoja, unapokuanza unatakiwa kuja kusema kwamba unataka kulipa kisasi kwa Yanga, ndo anakuadhibu zaidi, kwa sababu ukiangalia sisi tunataka tumfunge mara 5, alafu msimu unaokuja tunafuta tunaanza na 1. Yaani ndio desturi ambayo tunataka tuifanye desturi hiyo hapo. Tunamfunga mara 5 leo, na kitu anajua anakwepa nini? Anakwepa kufungwa mara 5 na Yanga. Ndio kita anakimbia kimbia, alikuwa anakimbia kimbia kwamba nitaenda kufungwa goli nyingi alafu taathirika. Mangungu wampe muda, anafaa sana. Mangungu anafaa sana kwa sababu wewe unasema kwamba mkinichagua nitaenda kuifunga Yanga, Yanga hata nifunga, alafu nafungwa mara 4. Alafu nakuwa wewe kiongozi kweli. Wampe muda.
Wampe muda. Wanakuelewa kule unazungumza.
Wampe muda Mangungu. Anafaa sana.
Walisema hamwezi kupata ubingwa bila kumkaba Elie Mpanzu.
Wewe walishaongea sana, walisemaga kwamba Kibu Denis ndo mgeni rasmi tunampiga 5 hapa. Kwa hizo kauli tushazizoea. Kwa hiyo maana mtu anaposema si kwamba nini, hiyo tushazoea kwamba yani sisi kumfunga, yani bora wangekaa kimya. Lakini waisha kusema, au wewe mwenyewe waisha sema mgeni rasmi Kibu Denis alikula ngapi? Alikula 5. Wakaja mechi ya pili wakasema si mgeni rasmi si nani, akala 2. Wakaja nyingine si mgeni rasmi nani kala 1, mwingine si mgeni rasmi nani kala 1. Kwa sasa Yanga unapomwekea mtu tayari yani wewe unafungwa. Yani sasa alimpanza walisema ndo uweze kumkaba. Sasa tunamfunga goli 7. Tunamfunga 7 leo. Inawezekana? Isiwezekane kwa sababu gani? Hasa isiwezekane kwa una Pacome yuko moto, una Chama yuko moto, una Max yuko moto, una Dube yuko moto, una Mzize yuko moto. Sasa unafanyeje sasa? Yani lazima kwamba ufanyeje, lazima upate ushindi kwa vyovyote vile. Yani kwa vyovyote vile Yanga lazima ibuke bingwa.
Bwana, Simba Mliokutana nayo ilikuwa haina Elie Mpanzu. Leo hii mnakutana naye, lakini Yanga hii haina Aziz Ki.
Sasa wakati Elie Mpanzu yupo wamefanya kitu gani? Wakati Mpanzu yupo wamefanya kitu gani? Kwa sababu kwenye kimataifa walikuwa wanamtegemea Mpanzu, lakini wameangukia nani? Wameangukia pua. Kwa hiyo unapoongea kitu angalia kwamba nakupa msaada gani. Wewe angalia mechi alizocheza na ana magoli wangapi, alafu ndio uje umuongelee Mpanzu. Unapomwongelea Pacome unajua kabisa na goli 11 na assist 9. Sijui unanielewa? Ana magoli 11 na assist 9. Unapomwongelea si Mzize, unapomwongelea Dube, unapomwongelea Maxi, unapomwongelea Mdasili, kwa hiyo unakuwa na kitu cha kujivunia, mbona unajua kabisa kwamba huyu mtu anaweza akiingia na kuofa kitu fulani. Sasa wewe Mpanzu toka amekuja sio ana goli moja, mechi ngapi? Mechi 16, sio kuweka na za klabu bingwa sio ngapi? Ana goli sijui 2 sijui 3. Unakuja unasema kwamba kumkaba Mpanzu. Bwana, hii Yanga ni Yanga nyingine.
Mmeenda kukutana na timu ambayo imetoka kwenye mashindano makubwa ya nini finali kombe la shirikisho barani Afrika. Nyie hamkwenda kabisa. Hii itakuwa ni mechi aina gani?
Tulikuwa kwenye mashindano hayo na tukamfunga goli nyingi. Si kipindi kile tunafika fainali. Tulikuwa kwenye hayo mashindano na tukaja tukampiga goli nyingi. Kwa hiyo sasa kwamba haitutishi.
Sasa nyie hamwogopi kuona
Hatuwezi wewe ujue sometime unaweza ukasema kwamba bwana nipo kwenye niko na perform fulani, niko na wachezaji fulani watakao nipa changamoto. Mimi kwa pale Simba sioni mchezaji ambaye akanipa changamoto hata huyu huyo huyo Mpanzu, yani ni kazi bure tu. Yani hakuna mchezaji atakayenipa changamoto. Kama kuna mchezaji atanipa changamoto, penalty zipo 6 leo. Kwa sababu nani si wao wanadaka miguu. Kwa hiyo penalty ziko 6.
kwa kuhusiana na waamuzi wageni wa Kimisri hawa hawatii wasiwasi wote kwamba pengine nyie mnaweza mkala kama Ibrahim Bacca anafanyaga alafu pale.
Hiyo ndo nzuri zaidi katika watu ambao wanachezaga kwa nidhamu ni Baka peke yake. Ila wengine wale wakina nani, wakina Kapombe wanadakaga miguu. Wakina nani si wanafanyaje? Kwa hiyo ndio maana nakwambia waliokuwepo marefali hawana usimba wala uyanga. Na wanaangalia offside hata ukizidi kucha. Yaani wala hata ukizidi kucha wanaangalia offside. Kwa hiyo nasema leo kazi wanayo. Yaani kazi wanayo. Hey.
Kwa hiyo tutarajie nini sasa mchezo?
Yaani utarajie Yanga kuchukua ubingwa na kuondoka na ubingwa kwenda Jangwani. Kwa sasa hivi kwanza tu, yani tushachoka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunataka tuchukue mara 10 inatutosha.
Unaona usalama utakuwepo kwa upande wa Simba kama wakishindwa leo?
Hey, hii mara ya 4 bado mara 6.
Kama Simba wakikosa ubingwa leo, unadhani usalama utakuwepo kwao?
Na upumbavu wao kwa sababu hawajataka kuiweka mechi kipaumbele, hawajaipa kipaumbele, wameipa kipaumbele kununa. Una nuna nini? Mbona unanuna na ucheki tena? Sasa unakuja kucheka dakika za majeruhi, watu washa maliza shughuli yao.
Lakini za ndani kwamba wao hawatarajii kucheza mechi leo, ni kwamba huenda wakaingia tu wakafanya warm up, mwisho wa siku wakaondoka.
Fanyaje? Ili mradi watakuwa wamefanyaje? Ili mradi wameingia. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Chukua point tatu za mezani.
Hakuna pointi za mezani. Ukishaingia tu lazima kipigwe. Yaani ukitaka usije, ina maana ukae nyumbani. Ukiingia tu hapo kikanyaga geti linafungwa. Yaani geti linafungwa na minyororo. Utatokea wapi? Yaani kitapigwa hata hapo kwenye sakafu hapo. Hey.
Tumtarajie nani atakayeanza kuingiza goli leo?
Pacome.
Pacome.
Pacome, Chama Faulo na Mzize na Max.
Basi bali kushukuru sana.
Nami nashukuru.